This time around Diamond Platnumz ametupa dongo kwa wapinzani wake na amerusha jiwe gizani. Hili jiwe gizani ambalo amelirusha ni jiwe ambalo pia litakayemkuta yeyote, huyo huyo ndiye ambaye atahusika nalo. Na alichokifanya ni kwenda kuwatupia dongo wapinzani wake, ambapo wapinzani wake sisi tunaoamini, tunaowafahamu ni Alikiba pamoja na mtu mzima Harmonize. Sasa hawa ndio ambao pia dongo hili linakwenda kuwakuta moja kwa moja, ambao wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wakihusishwa kwamba ni wapinzani wa Diamond Platnumz. Sasa alichokifanya Mondi, amekuwa na mpenzi wake, alikuwa na mpenzi wake Zuchu kwenye ndinga, of course wanaendesha ndinga, alikuwa anaendesha ndinga ambayo ni Range. Sasa kupitia hiyo Range ambayo ni Range ya mpenzi wake ambayo ni ya Zuchu, ni ya mwanamke wake in short, Diamond Platnumz ndiyo ambayo ameitumia kuwatupia dongo hao wapinzani wake, na ametumia kauli ya kusema kwamba ndinga ambayo anayo mpenzi wake ama ndinga ambayo anaitumia mwanamke wake ndo ndinga ambayo ndiyo ndinga ambayo pia ni ndinga ambayo anatamba nayo bebi wake na mwanamke wake, ndiyo ndinga ambayo wapinzani ama ndiyo gari ambayo wapinzani wanaitambia. Umeona? Yani gari anayoendesha bebi wangu mwanamke wangu ndiyo gari ambayo wapinzani wanaitambia. Sasa hilo limekuwa ni moja kati ya dongo ambalo moja kwa moja limeenda kwa mtu mzima Harmonize pamoja na Alikiba. Tunafahamu kwamba wao wanamiliki hizi ndinga ambazo ni Range. Sasa kama wanamiliki Range, Harmonize pamoja na Alikiba ndo ndinga ambazo wanazitambia. Diamond Platnumz yeye ameamua sasa kuwapa dongo kwamba gari ambayo mwanamke wake yeye anatembelea ni gari ambayo wenyewe wapinzani wake wanaitambia. Alikuwa ana push ndinga Diamond, alafu Zuchu akawa anamshoot anamrekodi video, alafu akamwambia baby say anything, say something. Yeye akasema yes, nipo na gari. Kwanza Zuchu akamuuliza kwamba unajifeel vipi leo kuendesha Range, kitu ambacho pia Diamond yeye hajakizoea, amezoea sana kuendesha yale ma Rolls Royce, ndo ndinga ambazo anatamba nazo sana. Sasa alikaja akazungumza Diamond kwamba gari ambayo bebi wangu anaimiliki ndio gari ambayo wapinzani wangu wanatambia. So limekuwa ni moja kati ya dongo ambalo limeenda na linaenda kwa ukubwa kabisa. Hilo dongo kwa ukubwa wake ni dongo ambalo kimsingi ukilitafsiri na kuliweka katika maana halisi pia ya tafsiri ya madongo, basi huwezi kuacha kuzungumzia kwamba ni dongo ambalo kimsingi halina kupepesa pepesa macho. Unajua kuna vitu ambavyo watu huwa wanavifanya, na hii imeonyesha wazi vile ambavyo Diamond Platnumz anaendelea kumkubali Zuchu na anampenda Zuchu, na imekuja baada pia ya hapa katikati watu kuzungumza mara nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kimeongelewa na kuhusiana na vile ambavyo watu walikuwa wanaongea kuhusu mapenzi yake ama mahusiano yake yeye pamoja na mwanadada Zuchu. Sasa kama walikuwa wanaongelea swala zima la yeye kuachana naye, ameendelea kugongelea msumari na kuendelea pia kuwadhihirishia wazi kwamba yeye yupo naye sana, lakini alichokimaanisha hapa ni kwamba anao uwezo mkubwa kuliko hata hao ambao ni wapinzani wake, na ndio maana kupitia hii clip ambayo inaendelea kutembea na ni clip ambayo ameamua kurusha dongo kwa wapinzani wake na kuwajungua kwamba gari ambayo anamiliki mwanamke wake ndio gari ambayo wapinzani wake wanamtambia. So kwa tafsiri nyepesi ni kwamba Diamond Platnumz yeye alichokifanya hapa ni kwamba hawa wapinzani wake hawamkuti hata robo kwenye swala zima la mafanikio. So anatamba kwamba yuko na uwezo, yuko na fedha mingi sana kuliko yeyote yule pale ambaye kimsingi kabisa anamfuatia yeye ama ambaye pia ni mpinzani wake, kwa sababu pia ndo maana ameamua kuzungumza hilo swala na kuzungumza kwamba ndinga ambayo mpenzi wake yeye anaitembelea ndo ndinga ambayo yeye mpenzi wake ama wapinzani wake wanaitambia. Unapokuja kuzungumzia swala la mafanikio kwa Diamond Platnumz, unazungumzia ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa sana. Sasa ameanza kuyatambia na kuanza kuyazungumzia popote pale, na utakumbuka Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akijinadi sana kwamba anao uwezo wa kifedha sana, lakini kwa kupitia hili Diamond Platnumz baada ya kuzungumza hivi amedhihirisha wazi kwamba hata Harmonize mwenyewe hawezi akamgusa kivyovyote, kwa sababu ndinga ambayo yeye mwanamke wake anaitembelea ndio ndinga ambayo wapinzani wake wao wanaitambia, yani Harmonize anaitambia, Alikiba pia anatambia ndinga fulani pia ambayo ni Range, hiyo hapo Range ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaiendesha wakati pia yupo na Zuchu na mishe mingine kaa hizo hapa. Lakini utakumbuka katika hizi mambo ambazo pia zimekuwa zikitokea hapa za kutambiana na kuvimbiana, Diamond Platnumz amekuwa pia ni mvimbaji mzuri sana, na hapa ameendelea kudhihirisha uvimbaji wake kwamba ni mtu ambaye anavimba na ataendelea kuvimba vile vile na hawezi kuacha kuvimba. So ni dongo fulani ambalo ni kubwa sana, dongo ambalo pia limewafikia wapinzani wake ama limeenda kwa wapinzani wake, dongo ambalo kimsingi najua hawawezi kabisa kulifurahia. Na ukiacha tu kuwatambia kiasi hicho, ameendelea kuwatambia juu ya swala zima la mapenzi yake. Kama ambavyo tunafahamu, juzi kati pale alikuwa ameintroduce kwamba yupo single, lakini baadaye muda mchache baadaye akaja akaintroduce tena kwamba hayupo single, kimsingi yupo kwenye huba zito na anakula huba la karafuu na vitu vingine kaa hivyo hapo. So mapenzi bado yameendelea kutaradadi, na kitu ambacho alikuwa amekimaanisha, lakini hayo ndo mambo ambayo alikuwa anayafanya Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba watu wanakaa attention, lakini pia akawa amewapanga raia kwamba wasiwe wepesi sana pia wa kukurupuka katika swala zima la kufikiria mambo ama kufikiria vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wamevisikia. Lakini ukirudi kwenye point ya hapa na dongo ambalo amewatupia wapinzani wake kuhusiana pia na yeye kwamba gari yake ambayo anaimiliki ama hiyo ndinga ambayo anaitumia, basi ni ndinga ambayo anaitumia mpenzi wake ni ndinga ambayo wapinzani wake wanatambia, yani wapinzani wanavimbiana na wanavimba kupitia ndinga ambayo mpenzi wake yeye ndiye ambaye anaimiliki, kitendo ambacho yeye Diamond hawezi kukifanya, na ameendesha na anaendesha hivyo, umeona eh? Sasa hata watu wameweza anaweza pia watu wanaweza kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho wamekizungumza. Kwa mfano kama The Queen ameandika, basi Zuchu anajisikia raha, roho yake nyeupe, basi anacheka, unaona zile. Alafu pia nimeona kuna huyu mwingine anasema kuna yule mwamba alisema kama msanii hauna range usimuongeleshe. Hapa anamzungumzia Harmonize, umeona eh? Lakini nimeona pia kuna huyu mwingine ameandika jamani, hizi mambo hizi sasa ni dharau. Yeye anaitwa Nasco, umeona. Alafu kuna comment ya mtu mwingine ameandika kwa hiyo wote ni wachumba zake, umeona kitu ambacho amekiandika. Alafu pia nimeona mwingine huyu hapa anaitwa Ane anaandika uzuri sisi bana hatukwepeshi kwepeshi maneno bana, si ndio? Ndio kitu ambacho amekiandika pia. Lakini katika hili ambalo limetokea hapo na katika hili jambo ambalo limeonekana hapo Diamond Platnumz akiliongelea ni dongo tu ambalo limeenda kwa wapinzani wake ambao wapinzani wake wengi ni Alikiba pamoja na Harmonize, ambao hao ndio ambao anakinzana nao sana kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kama mwanamke wake yeye anatamba na range, anatumia range, alafu pia wapinzani wake na wao ndio ambao wanatamba kwa kutumia hiyo hapo range. Yo, mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media. Kama bado haujasubscribe hakikisha umefanya hivyo ili uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zetu.